Ninafurahi, nimependeza, nimependezeshwa na Whitney Fashion, lakini ngozi yangu ni nzuri na ninaendelea kujidaia na kujivunia rangi ya ngozi yangu. Ngozi yangu situmii viambato sumu, natumia vitu vya asili ambavyo ni sabuni iliyotengenezwa kwa kutumia mchele, mlonge, nazi, limao na parachichi, bila kusahau epo iko ndani yake. Lakini mbali na sabuni hii, tuna sabuni nyingine imetengenezwa kwa kutumia maziwa ya mbuzi, mnyonyo, mchele na mlonge. Lakini pia tuna nyingine imetengenezwa kwa matunda tena mengine. Kwa hiyo unapotaka kutumia bidhaa zetu usisite kutupigia simu. Unapotaka kutumia bidhaa zetu, unataka kuuza, usisite kupiga simu na kutuambia uko mkoa gani ili uweze na wewe kuuza. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nikija mbele yako nikiwa nimependeza kabisa, nimechangamka kama ambavyo unaniona, na nyuma ya kamera kukiwa na wadogo zangu ambaye ni Ezekiel John pamoja na Sebastian Junior. Hawa ndio wanasababisha kipindi chetu kinakuwa kizuri kabisa.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Asante. Kwa majina naitwa Jennifer Martin Bande. Na nafanya kazi katika kampuni ya Vital Supply. Na katika kampuni hii tuna deal na bidhaa tofauti tofauti ambazo sana sana ni madawa, yani kila aina ya madawa like na all the stuff like injections, pills and hizo syrups.
Ndio.
And also we are dealing with supplying cosmetics as well and as well as these fines ambazo ni diapers. Kwa wateja wote ambao watakaovutiwa na bidhaa yetu, namba ya kutupata ni 0783 31 61 na 20 mwisho.
Kuna hizi diaper ambazo ni za watu wazima. Kwanza niwashukuru, nilipata mzigo wa diaper ambazo niliwagawia wagonjwa wangu. Mimi na deal na wagonjwa wengi sana, na asilimia kubwa pia kuna wakubwa na wadogo. Lakini siku nilipopata hii zawadi nilipata kama katoni 10. Nikazigawa kwa wale watu ambao ni wanatumia. Cha kwanza ambacho nilikigundua, mtazamaji unayetufuatilia kwenye hii diaper, hii kwanza ni dawa, na ni dawa ambayo inamsaidia. Unajua mgonjwa yote anayevaa diaper ni mgonjwa ambaye pia anakuwa hatarini kupata vidonda, zile bed sores. Kwa hiyo ukiangalia diaper yetu hapa ina dawa ndani, lakini pia ukiisoma vizuri sana inakwambia kuna witness, kuna kama unapata shida ya bakteria, lakini pia moisturizer lotion. Kwa hiyo imetengenezwa na vitu ambavyo ni natural na pia ni pamba 100%. Ubebaji wa hii diaper mimi nilivyoona inabeba kweli kweli, lakini pia ambacho nilifurahia ni kwamba mgonjwa anapoivaa akikaa, unajua unaweza kumsahau mgonjwa kama amevaa diaper ambayo sio nzuri, haina kiwango kinachotakiwa, anapata vidonda, lakini pia anachubuka.
Yeah, ni kweli. Ndio.
Unajua kuna ile kupata kidonda kidogo kidogo, lakini kuna ile kuchubuka moja kwa moja. Lakini hii haifanyi hivyo. Nikiwaambia inabeba nieleweni. Mnanijiaga Flora, mimi napendaga kufanya vitu matomaso, unajua mko wengi mpaka muweze kuona inabebaje. Hapa tuna maji.
Yeah.
Tuseme we una susu kama hivi, labda mara mbili, hata zaidi ya mara mbili. Hii ni glass moja. Glass moja, si unaiamini diaper yako?
Yeah.
Maanake kama hauiamini tusifanye hichi kitu.
Ah, wewe ya, naiamini maana inaweza kubeba zaidi ya 100 kabisa.
Unaiamini? Asilimia ngapi unaiamini? 100%. Aha, wale kina Tomaso mnaniona ninachokifanya. Haya. Hii ni kipande kimoja tu, tena upande mmoja. Ehe, mnaona? Ni sehemu moja tu. Tunaongeza maji. Ni sehemu moja, sijafika upande wa pili. Na ukiangalia ina mpaka huku juu. Yeah. Tunakwenda sehemu ya pili. Hii ni nusu, labda ile sehemu ambayo mgonjwa ameketi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia upande mwingine, yani bado inaweza ikaenda na glasi nyingine na nyingine na nyingine. Mimi nataka uone, japokuwa hakuna mtu ambaye anaweza katoa haja ndogo nyingi kiasi hiki. Alafu nitakwambia baada ya kumwaga ya maji nitakuonyesha ili uone nini kinachotokea. Okay, daipa yetu imebeba kama hivi. Na kwa sababu unajua mtu anajisaidia mara moja, anaweza kujisaidia mara ya pili, na uzuri wa daipa hii ana uwezo wa kukaa nayo zaidi ya masaa 6.
Mara pili.
Kwenye studio zangu niko na mrembo ambaye ni bado ni mtoto, amemaliza form 4 kidato cha 4 na amekuja kwenye chuo chetu cha Nifo Beauty College kusoma ili atakapoendelea huko mbele awe ana kitu kingine kuliko angekuwa amekaa nyumbani akapoteza muda, na kwa sababu pia wengi wanaokaa nyumbani wanapata pia ujauzito zembe. Kwa hiyo tuko naye, alikuja kwetu akiwa na chunusi nyingi kweli kweli. Nilivyomuona hata sikutaka kuuliza, nilibidi tuanze kumtibu kwa kutumia sabuni zetu za matunda pamoja na mafuta ya ng'ombe ambayo yamechanganywa na mlonge na parachichi. Tunakuja. Okay, nimekwambia niko na mtoto. Huyu bado ni mtoto. Maanake nikikangalia ni katoto kweli kweli, lakini ni mtoto mrembo na ngozi yake imekuwa nzuri sana sasa hivi. Sema kamng'ao si kameongezeka. Gisela, hebu tuambie majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Gisela Elias Minja.
Gisela Elias Minja.
Ndio.
Kutoka kule Marangu.
Ndio.
Marangu wapi aise?
Kinapa.
Kinapa.
Ndio.
Ndio kwa babu wa baba.
Ndio.
Babu wa baba anaitwa nani?
Atanas.
Atanas. Atanas nani?
Atanas Fundi Minja.
Atanasi Fundi Minja. Na baba mwenyewe dingi mwenyewe
Ndio. Elias Atanas Minja.
Elias Atanas Minja.
Ndio.
Akamzaa Gisela Atanas Elias Minja.
Ndio.
Okay, Gisela.
Ndio.
Cha kwanza nilikwambiaje juzi wakati napishana na wewe kwenye ngazi? Nilikwambia nitakuchapa kwa ajili ya nini?
Kwa sababu sili.
Kwa sababu huli.
Ndio.
Nikakwambia uanze kutumia nini?
Miracle Uji.
Miracle Uji. Umeshaanza?
Nimeshaanza
Umeanza lini? Una siku ngapi?
na siku kama 4.
Na baada ya kuanza kutumia umeshaanza kupata hamu ya kula?
Nakula sana.
Unaondoka msosi sana.
Sana.
Ulikuwa unasoma shule gani kidato cha 4?
Nilikuwa nasoma Einoti Sekondari.
Einoti Sekondari iko wapi?
Iko Arusha maeneo ya Kisongo.
Ni shule nzuri?
Sana.
Ehe, ulikuwa unapata ngapi ngapi huko? Hebu niambie. Au ulikuwa unapata maziro yenye masikio?
Hamna.
Ulikuwa unapata ngapi?
2, 1.
Ehe. Good. Ah.
Nikifeli sana 3.
Ukifeli sana. Kwa hiyo kwa nini ulikuwa unakubali kufeli sana?
Ndio. Unakuta yani ni changamoto mbalimbali za pale shuleni. Mfano kuna saa unasoma kitu hakijatoka kwenye mtihani, ndio hivyo unajikuta umefeli.
Unajikuta umefeli.
Ndio.
Okay, umemaliza kidato cha 4 mwaka jana, si ndio?
Ndio.
Na mwezi wa 7 unategemea kwenda kidato cha 5.
Ndio.
Kwa nini haukukaa nyumbani ukaanza kujisomea, labda kusaidia kazi za pale nyumbani? Kwa nini umetamani kuja kusoma Nifo?
Mimi kama mimi nimetamani kuja kusoma Nifo Beauty College kwa sababu ili kwanza niweze kupata ujuzi nikielekea form 5, form 6 na mwisho nikimaliza form 6 nikienda chuo niwe na ujuzi wa Nifo Beauty College ambao utanisaidia mimi yani nisitumie hela za wazazi wangu bali nijiwezeshe mimi kama mimi.
Wakati ukiwa chuo. Wacha. Kwa hiyo hata ukitoka hapo ukienda zako kwa Maindia, Machina, hautomsumbua mzazi wako kwa sababu unaweza kufanya makeup. Unasoma kwanza nini hapa chuoni?
Hapa chuoni nasomea makeup.
Unasomea makeup.
Ndio.
Na umeshajaribu kufanya nini?
Hapa chuoni
Yaani tangia umekuja darasani, ni kipi ambacho umeshaanza kukifanya kwenye swala zima la makeup?
nimejifunza kujiremba mimi kama mimi.
Hiyo makeup umefanya mwenyewe?
Ndio.
Wacha. Una muda gani tangu umekuja chuo?
Na kama wiki 2 hivi.
Wiki 2.
Ndio.
Na ulivyokuja, ulivyoingia chuo, ulikutana na nini ambacho kilikuinspire?
Nilikutana na wanafunzi na pia nilivyoona wanafanya makeup kwa wanafunzi wengine, yani kilinivutia mimi kama mimi. Na kwanza niliona kama vile yani sitoweza. Maana yani nilipokuwa na mimi nachora wanja nakosea, nakasirika, naona kama mimi siwezi. Kwa hiyo nilijipa moyo hivyo hivyo na mimi nikajikuta naweza. Ndio kama hivi unaona nimejifanyia makeup mwenyewe.
Na unajua kidato cha 6 na cha 5 hamruhusiwi kufanya makeup, eh?
Ndio.
Na ni miaka 2.
Ndio.
Na mimi ninachokijua, ukishasoma ukaweza kabisa hausahau. Ni ahidi, hautosahau ukitoka darasani wakati uko form 5 na form 6.
Sitasahau.
Hautasahau.
Ndio.
Na tangu umekuja umeshamfanyia nani makeup huko nyumbani kwenu unapokaa hapa Mwanza?
Mama, dada,
Mamako anaitwa nani?
Judith.
Judith nani?
Judith Gadiel Moshi.
Gabriel Moshi.
Ndio.
Wacha. Au ulivyomfanyia makeup akasema?
Kuna saa nilikuwa nakosea ila alifurahi. Ndio.
Du.
Niliweza.
Ehe, hebu nikuulize swali kidogo.
Ndio.
Kwenye jicho mnafundishwa nini kwenye jicho?
Kwenye jicho kama jicho, yani kuna aina ya jicho mbalimbali. Kama ile jicho hapo unaloliona ni smoke eye.
Smoke eye.
Ndio. Ambalo ni unapaka rangi za dark dark.
Na jicho lingine?
Kuna
Ndio kwanza umekuja darasani mama, hujajua.
ndio.
Na mnafundishwa macho tofauti, macho ya Waasia yako tofauti na macho ya Afrika na sura tofauti tofauti, jinsi ambavyo unatakiwa kumfanyia mtu makeup kutokana na sura yake, upana, urefu wa sura yake, pua yake ilivyokaa, macho yake yalivyokaa, ufanye nini kumpatia jicho lake aonekane kama jicho lake limenyanyuka hivi. Si mnafundishwa kuhusiana na macho paka, yale macho yaliyonyanyuka yaliyoenda juu hivi.
Kwa level yangu
Kumtengeneza mtu kwa kutumia eyeliner, kutumia eyeshadow, kutumia hiyo eyebrow, yani zo wanja huo wanaita wanja wa lulu, mpaka jicho linyanyuke hivi. Badala ya kukaa limeshuka linaweza likajinyanyua hivi.
ndio tunafundishwa ndio.
Mnafundisha. Na walimu wako unawaonaje?
Nimewafurahia kiukweli. Na ninawapenda, wananifundisha vizuri na ninaelewa kwa vitendo.
Oh, kwa vitendo.
Ndio.
Gisela, ulivyokuja uso wako ulikuwaje na sasa ukoje?
Ndio. Nilipokuja uso wangu ulikuwa umeharibika sana. Ila nilitumia sabuni.
Nikumbushe ilikuwaje siku ambayo nakwambia uchukue sabuni.
Ulikuja ukanikuta, umefanyaje uso? Ndo kama hivyo ukanipa sabuni,
Aina gani kati ya hizi hapa?
ulinipa hii hapa.
Hiyo nyeupe.
Ndio.
Aha, then
Nikawa nasafisha uso wangu kila siku, nasafisha uso.
Na ulipaka nini au hukupaka chochote?
Nikisafisha uso sipaki chochote, naacha hivyo hivyo.
Na chunusi zilianza kupotea baada ya muda gani?
Zilianza kupotea, yani zilikauka, makovu nayo yakaja yakaisha.
Kwa hiyo sasa hivi umebaki mchuchu. Umependeza sana.
Ndio.
Na kingine Gisela, naendelea kuongea na wewe kuhusiana na swala la kula. Sawa eh?
Ndio.
Sasa hivi si unakula kupita mchwa? Si unakula kweli kweli?
Ndio.
Huo wembamba nataka uongezeke. Kwa baada ya mwezi tunaenda kupima kilo. Una kilo ngapi sasa hivi?
45.
45. Kwa urefu wako unatakiwa kuwa na kilo kwenye 52 mpaka 50, sio mbaya. Lakini 45 huko chini.
Ndio.
Hata darasani unaweza usifanye vizuri kwa sababu unakuwa hupendi kula. Ulivyokuwa huko Moshi ulikuwa unapenda kula Arusha?
Yaani nilikuwa nikisikia hata harufu ya chakula sitaki.
Kwa nini?
Yaani ndio hivyo tu najikuta.
Okay, kwa mfano Gisela nikakwambia nakupa nafasi ya kusalimia watu watano ndani ya dakika moja. Yaani watu watano nawasalimia ndani ya dakika moja. Let's go mama.
Salamu yangu ya kwanza Napenda kumsalimia babu yangu na bibi zangu walioko Moshi maeneo ya Marangu, marafiki ambao ni Atanas Fundi Minja, Ana Atanas pamoja na Winisia bibi yangu,
Majina yao? Haya, hiyo ni moja. Ya pili
mama mkubwa wangu aliokuwepo Moshi,
anaitwa nani?
Everest Gadel Moshi.
Watatu?
Watatu napenda kuwasalimia marafiki zangu wote.
Hebu wataje wanne.
Kuna Jessica, kuna Lightness, kuna Umari,
Kuna
Umari, ndio.
Omari. Boyfriend. Okay,
Kuna Happiness, ndio.
Happiness. Hivi huyo Omari anaitwa Omari nani? Nimekuwa interested kidogo. Anaitwa huyo Omari anaitwa Omari nani?
Musa.
Omari Musa. Kwao wapi?
Arusha.
Arusha. Arusha wapi?
Maeneo yale yale ya Kisongo.
Kisongo. Yeye ni mtoto ngapi kuzaliwa kwao?
Ndio. Sijajua.
Umesahau.
Sijajua.
Babake anaishi wapi? Hapa hapa Arusha.
Sijajua kama anaishi na familia yake.
Sasa boyfriend wako unashindwa kumuulizaje Gisela? Wewe Gisela.
Abe.
Unajua ulishai kuangalia hizi filamu za Kiasia, wa Korea, hizo filamu ulishai kuziangalia?
Nishawahi.
Maana ya kuwa na boyfriend sio lazima ufanye naye mapenzi, si ndio? Kwa sababu mwanafunzi anayesoma akiambiwa boyfriend wako ni nani?
Ndio.
Mimi sina. Ndio mnafanyaga hivyo?
Hapana.
Lakini ukiwa na boyfriend sio kwamba unatakiwa kufanya naye matendo machafu. Ni kwamba ni rafiki kama alivyo rafiki yako mwingine wa kike.
Ndio.
Kuna wengine unakuta wanasoma yeye na mtoto wa kiume, lakini hawaendi kwenye yale matendo mabaya. Sio ipo. Kwenda kwenye matendo mabaya inakuwaga nini?
Vishawishi,
Kama
mfano labda uko na jinsia tofauti, umekaa mahali,
afu umevaa vibaya labda.
umevaa vibaya, jinsi unavyoongea.
Jinsi unavyojilegeza kwake.
Ndio.
Lakini ukimkazia ukaweka kabisa kwamba paniko kwa malengo yangu ya baadaye.
Ndio.
Yaani tafadhali niache nisome ili nije nikukute huko mbele ukiwa wewe either engineer, ukiwa pilot, ukiwa mbunge, ukiwa kiongozi yoyote, ukiwa mfanyabiashara, tuweze kukaa mezani tubadilishane mawazo kipindi hicho na mimi ni mtu mwingine tofauti. Si ndio?
Ndio.
Okay, utamaliza chuo. Malengo yako ni nini?
Mimi kama mimi malengo yangu nikimaliza chuo nikajiendeleze na biashara ndogo ndogo hizi. Mfano labda nikienda chuoni ninaanza mdogo mdogo kuremba huyu huyu huyu, kumfanyia makeup, kumfanyia huyu, na mimi kama mimi najikusanya.
Then kwa hiyo malengo yako ya baadaye ni uweze kuja kupanuka zaidi kwenye swala lako ambalo unasoma sasa la makeup.
Ndio. Ndio.
Wacha.
Ndio.
Kwa hiyo unatamani kuwa Flora baadaye
Sana.
sana. Okay, niko na Gisela, tumeongea mengi kwa kweli kuhusiana na yeye anapenda nini, kwa nini anasoma. Huyu ni mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha 4, anasubiri kwenda kidato cha 5, akaona isiwe tabu. Miezi yote niko nyumbani, kuna kitu ambacho naweza nikajifunza na sio kingine zaidi ya makeup. Kwenye chuo chetu tunafundisha makeup, tunafundisha hairdresser na tunafundisha decoration. Kwa hiyo unaweza ukasoma hairdresser, unaweza ukasoma makeup au ukasoma decoration. Unataka kusoma, tupigie simu namba hizo hapo ili uweze kuja kujiunga na Gisela. Gisela ni mtoto mdogo sana, lakini wewe ambaye uko nyumbani hata kama una umri kama wa kwangu, njoo tunakufundisha. Lakini zaidi wale mnaotaka kuuza bidhaa zetu, tupigieni simu, namba za simu hizo hapo ili tuweze kuungana kuuza bidhaa zetu. Mpaka hapa sidhani kama nina la ziada ambalo tumelisahau Gisela. Nini tumesahau kuambia watazamaji mama? Hebu waambie wasichana wanaokutizama.
Tulichosahau wasichana wanaonitazama mimi, yaani nawakaribisha waje Nifo College, Beauty College, wawe na ujuzi mbalimbali, wasikae tu nyumbani. Nyumbani kuna vishawishi mbalimbali. Na
Hebu ita marafiki zako wanne uliosoma nao. Kwa sababu wakija sasa hivi, wakiingia labda mwezi wa 4, watasoma mwezi wa 4, wa 5, wa 6 wamemaliza.
ndio
Wanarudi makwao, wanaenda kujiandaa na shule. Nitie marafiki zako watano. Waambieni njoo huku, mambo iko huku, waite. Yote majina mawili mawili.
Lightness
Lightness nani?
Dominic,
Lightness Dominic, mwingine?
Happiness Sarabo,
Happiness Saravo, mwingine Esther Kesi.
Esther Kesi.
Wamefika watatu, bado wawili.
Jessica William.
Jessica William na yule boyfriend.
Umar.
Okay, Omar Musa, njoo uje usome ili muweze kujiendeleza huko baadaye. Tunafundisha wasichana na wavulana. Decoration wanasoma pia wavulana, makeup wanasoma wavulana, hairdresser wanasoma wavulana. Kwa hiyo unayetutizama, tuletee mtoto wako asije akaribikia nyumbani kwa miezi hiyo mpaka mwezi wa 7 kuna kamwendo. Kwa hiyo tuletee ili tuweze kuwa naye.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Kwa majina naitwa Jennifer Martin Bande. Na nafanya kazi katika kampuni ya Vital Supply. Na katika kampuni hii tuna deal na bidhaa tofauti tofauti ambazo sana sana ni madawa, yani kila aina ya madawa like na all the stuff like injections, pills and hizo syrups.
Ndio.
And also we are dealing with supplying cosmetics as well, and as well as these fines ambazo ni diapers. Kwa wateja wote ambao watakaovutiwa na bidhaa yetu, namba ya kutupata ni 0783 31 61 na 20 mwisho.
Okay, basi unaweza kuja ukasoma na mwanao ukamleta, tukamfundisha, tukamtengenezea malengo mazuri ya baadaye. Nilikuwa na mtoto wangu hapa Gisela, mtoto wa Judith. Mtoto ni mrembo sana. Wanaume kaeni mbali na Gisela. Waambie kaeni mbali na mimi nisome.
Kaeni mbali na mimi nisome.
Maisha yangu bado sana.
Maisha yangu bado sana.
Niacheni nisome nitimize malengo yangu.
Niacheni nisome nitimize malengo yangu.
Unamaanisha?
Ndio.
Unamaanisha?
Kabisa.
Unamaanisha?
Kabisa.
Unamaanisha? Unamaanisha?
Kabisa.
Good mama. Kwa hiyo yetu ndio hayo, hatuna mengi, lakini moja kwa moja ninapenda niendelee kuwashukuru na kuwathamini wadhamini wangu wakubwa kabisa ambao ni Vital International kutoka kule jijini Dar es Salaam, ambao wanasababisha kipindi chetu kinakuwa cha moto. Yaani mambo ni ya moto huku Mwanza. Bila kusahau bidhaa zetu za Nifo Product ambazo zimesababisha sisi meza yetu ipendeze kama mnavyoiona. Kuna chai ambayo ni Nifo Miracle Chai inayosaidia a lot of thing. Lakini tuna Nifo Miracle Chai pia ambayo hii ni green Nifo Miracle Chai. Hii ni brown. Lakini bei zetu sasa, bei zetu jamani, nimeona watu wanauliza sana bei. Mimi naomba niwatajie bei hapa. Atakaye kupa bei nyingine ujue amekuibia. Wewe wakala unataka kuja kuuza kwetu, mimi nitaelewana bei na wewe ya jumla. Lakini bei unayoenda kumuuzia yule anayeenda kutumia kopo hili kubwa ambalo ni gramu 550 ni shilingi 20,000 tu. Na kopo hili linaweza likafanya maajabu kwenye mwili wako. Lakini tuna kopo dogo yake ambalo kopo hili ni shilingi 10,000 tu, asikuuzie zaidi ya 10,000. Lakini kuna kopo dogo ya hili ambalo pia ni chai ya brown na size ndio hii, shilingi 5,000. Lakini tukija kwenye chai hii ambayo ni ya green, hii ni chai ambayo inatengenezwa na vitu vingi. Antimisia ni ngumu sana kuipata. Mbegu ya mlonge na magome yake kuna jinsi ambavyo yanatengenezwa tofauti kabisa na hii iliyoko hapa. Kwa hiyo hiki kikopo kidogo ni shilingi 15,000, lakini kikopo hiki mnaweza kutumia hata watu wawili. Sina la ziada. Asanteni sana kwa kufuatilia kipindi kizuri kama hiki nikiwa na wenzangu Seba Junior pamoja na Ezekiel John ambaye anatumia Instagram Capture 3, bila kusahau page yetu ya Instagram. Kule kuna mambo mengi, chuo chetu, lakini pia kuna maushuhuda makubwa makubwa. Andika Flora underscore nitetee namba 2. Kuna page yetu nyingine nzuri kabisa ya Flora Show TZ. Bila kusahau page ya bidhaa zetu ni Nifo Beauty P.
Hii ni Nifo Beauty P. Chuo chetu, unataka kuona wanafunzi wanafanya nini, wanajifunza nini na pilika zote zilizoko chuoni, andika Nifo College, unaweza ukaipata peji yetu. Nifo Beauty College. Hiyo ndio peji yetu.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.